Eti lazima nimnase kofi. Wewe na kuvutia punzi, ukija kunigusa siku nyingine na kukata hayo masikio yako marefu kama shokapu za pikipiki. Wewe mwanamke usinitishe, au unataka niamke hapa nije nikupige kofi hapo tuone utanifanyeje?
Ah, Aisha mke wangu, achana naye huyo. Huyo ndo mara yake ya mwisho kukaa hapa. Kesho aondoka huyo.
Yaani mimi huyu akiendelea kuishi hapa, ipo siku nakuja kukuta kichwa chake nimekining'iniza hapa sebuleni. Yaani wewe na hilo domo lako kubwa kama bakuli la supu, unajikuta tu umeongea ujinga. Wewe una uwezo wa kunikata kichwa wewe? Na wewe mwenye miwigi kama tambala kudekia, mimi nashindwaje kukata kichwa wewe? Kama makofi tu na kupiga kiurahisi tu, nashindwaje kukata kichwa? Na kukata vizuri tu.
Mke wangu, achana naye huyu mchawi, kesho aondoka huyu.
Kabisa, na tiketi yake anaenda kuikatia huko huko kwa daktari. Moses, yani siamini mume wangu kama umenifungulia duka kubwa hivi jamani.
Si duka tu mke wangu, hata kile chumba kesho tunahama, tunaenda kuhamia kwenye nyumba nzuri ambayo ipo karibu na hii ofisi yetu.
Jamani mume wangu Moses, unanifanya nifurahi kwenye haya maisha. Yaani sitajutia kamwe kukutana na wewe.
Kwa nini ujutie sasa mke wangu, wakati nakupenda sana mimi Mwahija?
Nakupenda pia mume wangu, tena sana.
Sasa ngoja mimi niende nikaongee na yule baba mwenye nyumba kwamba kesho tutaanza kuhamisha vyombo, tutaingiza pale chumbani.
Sawa, ni pazuri lakini mume wangu.
Ni pazuri sana, we mwenyewe utapafurahia. Nyumba yenyewe ni self container.
Bora kwa kweli. Sawa, we nenda kaongee naye na mimi hapa nitapitia sokoni kwa sababu ya kwenda kununua mboga mboga na matunda.
Sawa mke wangu, uwe makini huko sokoni.
Usijali mume wangu, siwezi kufanya ujinga tena mimi. Nakupenda sana wewe. He, jamani, yule si Damwahija yule. Damwahija. Ha, Mwantumu jamani, vipi hujambo? Mimi si jambo, ngoja nije hapo hapo tusalimiane vizuri, maana nimekumisi wewe. Vipi dadangu, za siku nyingi, yani umebadilika, halafu umenenepa, yani Mwahija yule ambaye nilikuwa naishi naye kule kwa Mpemba, si wewe kabisa. Mwenzangu, maisha magumu tu, ila ndio hivyo hivyo tunapambana. Maisha bado ni magumu kwa kweli. We mwenyewe hapa saizi naona unawaka, umependeza, una kiofisi chako hapo unafanya kazi, huna shida tena. Dada, kiofisi cha mume wangu hiki ndio hivyo sasa. Mume wangu akitoka na mimi nakuja hapa namsaidia saidia, tunauza, basi maisha yanaendelea. Ndio hivyo mdogo wangu, maisha ni kusaidiana. We saidiana tu na mwenzako mtatoboa. Maisha yenyewe ndio haya haya tu. Sawa dadangu, mimi nimekusikia, ila Damwahija wewe unatembea basi huku sokoni jamani, mimi nakumisi mwenzio. Usijali kwa sababu saizi najua upo hapa, nitakuwa nakuja hapa kukusalimia mdogo wangu, usijali hata kidogo. Ehe, huyo Jafari Nsamboi yuko wapi? Maana sijawahi kumuona vizuri. He, jamani dadangu huna bahati, ametoka sasa hivi ameenda kupokea mzigo huko stendi. Sawa, sio mbaya, nitamuona tu siku nyingine. Karibu sasa dada, tukaikae pale tupige stori mbili tatu jamani. Hapana, ngoja tu mimi niwahi nyumbani nikampikie Moses wangu, nitakuja kukaa siku nyingine. Lakini we Mpemba, kwa nini umeamua kuchezea pesa zako kirahisi hivyo, wakati inajulikana kabisa hii mimba ni ya kwako na we mwenyewe unajua?
Hapana, mimi nimeingiwa na wasiwasi, lazima niende nikapime nithibitishe kama huo ujauzito ni wa kwangu. Ya nini kuishi kwa mashaka?
Ila mi najua sio kosa lako. Huyu mwanamke huyu Aisha huyu kipara ndo amekuja kuvuruga penzi langu kwako. Yaani amenivurugia kabisa maisha yangu, nilikuwa naishi kwa furaha hapa.
Hata we mwenyewe pia umejivurugia kwa sababu tabia zako mie zimenipa mashaka, ndio maana nikapata hata wazo la kwenda kupima DNA.
Sawa, hamna shida, mi nakubali, lakini huu ujauzito ukiwa ni wa kwako, yani ukiwa ni wa kwako, huyu mwanamke nikirudi hapa nyumbani atakuja kunitambua vizuri.
Hayanihusu mie hayo.
Bebi, leo si alikuja yule Mwahija yule ambaye alikuwa ni mke wake na Mpemba, alikuja pale sokoni.
Ha, alikuja sokoni leo pale?
Ndiyo, alafu ndo akawa anakuulizia, anauliza huyo Jafari yuko wapi, nataka nimuone.
Ataniona tu siku nyingine, leo hakuwa na bahati.
Hii siku nilikuwa naisubiri kwa hamu, yule mbwa aondoke, nimechoka kuishi naye hapa ndani.
Mke wangu, mie natoka saa hizi, twenda kumaliza hii kesi hapa.
Sawa mume wangu, huyo mbwa achukue kabisa mabegi yake aondoke nayo, kwa sababu najua hatarudi hapa tena. Na usiombe kweli nirudi, nikirudi hapa utakuwa uwanja wa vita huu, yaani ugomvi kila siku.
Oh, karibu sana mzee. Karibu na dada pia.
Asante sana dokta.
Asante sana dokta. Mie nimekuja kupima DNA na huyu dada hapa. Sawa, karibuni sana. Tuanze na dada hapa. Zoezi la kupima DNA limefika mwisho. Sasa mpo tayari kupokea majibu ya DNA?
Ndiyo, mie nipo tayari.
Dada hapo vipi, mbona upo kimya? Upo tayari kupokea majibu ya DNA?
Ndiyo, nipo tayari.